Asalamu alaikum jamani.
Wa alaikum salam. Bora na wewe umewahi, hebu njoo ndani huko.
Dada Chiku.
Oh, babangu jamani. Maskini babangu.
Acha kulia, acha kulia. Kwa sasa mjomba yuko sawa.
Oh, maskini babangu. Mbona imekuwa hafla hivi? Hata kunipa taarifa mmeshindwa. Eh? Mmekujaje kujaje jamani nyie? Eh?
Wanangwe, wanangwe, mimi baba yenu. Wanangwe, wanangwe, sina nguvu tena. Wanangwe, wanangwe, mimi baba yenu. Wanangwe, wanangwe, sina nguvu tena. Haya yote mngeyasikia wanangu,
Vipi? Mbona mmetusakizia huko? Si kunasemekana kuna kikao huko?
Mashunda, hebu tulia. Wewe hiki kikao unajua agenda ni nani?
Sijakuelewa.
Hapa kuna nini? Hmm? Hapa kunaonekana kuna mambo mengi tusiyoyajua.
Mzee Kikala amewasili na maamuzi yake ni kuniacha.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Ameonyesha hivyo Mashunda.
Basi hii itakuwa ni ile hadithi ya kuvuna ulichopanda.
Mashunda, yahesabiwe makosa yangu tu, wema wangu ndio ufukiwe? Si kweli.
Wema? Hili sio kosa dogo mama. Eh? Na nilikuonya toka mwanzo uwe karibu na ugonjwa wake. Unaona sasa?
Basi ungeenda hata mara moja kumuona.
Jamani, si nishakwenda hospitali au mlikuwa mnatakaje nyinyi?
Hiyo mara moja. Tena kwa mtu mwitee mumeo.
Eti.
Pengine hata mimi ningefanya hivyo.
Kelele wewe.
Haya. Tuseme umetukusanya hapa kutupa mwelekeo wa wapi tutakwenda siku utakapopokea talaka yako au?
Nimewaita hapa kwa sababu hata sisi tunayo haki ya mwenzetu aliyopokonywa. Tuzoe mjadala juu yake.
Haki ya nani?
Ya mdogo wako Tabu. Huyo unamuona amefanyiwa ukatili mkubwa mno jana usiku kuamkia leo. Tena kuna mtu wa humu humu ndani. Eh? Kama ni haki lazima ziwe pande zote mbili. Na ni lazima tudai haki kwa mlengwa wetu. Lazima tudai hiyo haki. Hatuwezi tukaiacha hivi hivi.